Kwa lugha inakubalika kama unayonena yanaeleweka. Na Mtakatifu Paulo alitusisitizia hilo kwamba ukitaka kunena kwa lugha lazima pawepo na mtu wa kuweza kutueleza umenena nini. Lakini kama umenena bla bla bla, sasa bla bla, tutafanya nini sisi nayo? Tutafanya nini nayo? Tunataka tuelewe umenena nini, na kile ulichokinena tukikielewa, hapo ndio tunakwenda. Ndio sala. Mungu haelewi sala ambazo hazieleweki. Sio nani, najua ile palikuwepo na story zamani tunajifunza.
Ndio.
Kuna sanduku kaka chapa barabara, sanduku linafunguka. Hicha tuna inazunguka. Na ukisahau ile neno unapata shida. Hii sio dini hiyo, sio dini. Sisi sio shabla chabala ili sanduku lifunguke upate dhahabu. Na akaenda ndani akaenda tafuta dhahabu. Sasa ameshachangamka kule ndani, anataka kutoka sasa. Ile chabla chabala ile ndio, kwa sababu sio neno la kitu fulani. Akalisahau. Akashindwa kutoka bwana. Kwa sababu alikuwa ajui ile neno ile nuira ilikuwa amesahau.
Naam.
Hapana, dini sio nuira. Dini ni kuongoza na kufanya na kusali pamoja.
Na usoma ujumbe wa msikilizaji hapa, ameandika tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina anaitwa Leons Plimo kutoka parokia ya Sunuka, Kigango cha Sigunga, jimbo Katoliki la Kigoma. Swali lake, je, Paulo na Petro waliuawa kwa kifo gani?
Petro baada ya kushikwa alikuja akasulubiwa pale Vatican, ambapo imejengwa kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Alisulubiwa pale Vatican, lakini kwa sababu aliwaomba kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa kichwa juu, mimi sio Kristo na sistahili, hivyo kuonyesha kwamba mimi sio yeye, mnisulubishe kichwa kimetazama chini. Na hiyo ni maumivu makubwa sana, kwa sababu damu inashuka kwenda kichwani na inaleta maumivu makubwa sana. Petro alikufa kwa maumivu makubwa sana kwa sababu hakutaka kusulubiwa kama Bwana wake Yesu Kristo. Yeye walimsulubisha, lakini kichwa kimetazama chini. Na Paulo kwa sababu alikuwa Mroma, alikuwa Mroma, alikuwa na uraia wa Roma. Hivyo uraia wa Roma hawezi kusulubishwa, kwa sababu kusulubishwa ilikuwa ni kifo cha aibu, anakatwa kichwa. Hivyo Paulo walimkata kichwa pale ambapo kanisa kuu au bazilika ya Mtakatifu Paulo imejengwa. Wanapaita kanisa la Mtakatifu Paulo nje ya ukuta, kwa sababu hawakumkatia ndani ya ukuta wa Roma, walimpeleka nje kule, ndio walimkatia kichwa na kumzika huko. Hivyo yeye alikatwa kichwa Paulo, lakini wote walifia pale Roma.
Msikilizaji ameandika, kwa nini tunasema Mariamu ni mama wa Mungu na kwa nini madhehebu mengine hawamuheshimu Mariamu isipokuwa Roman Catholic tu? Yeye anaitwa Evodius Alois kutoka parokia ya Bugando, jimbo kuu Katoliki la Mwanza.
Madhehebu yote ya Kikristo ambayo kweli ni ya Kikristo yanaamini kwamba Mama Maria ni mama wa Mungu. Ukikuta dhehebu lolote lile linajiita dhehebu la Kikristo na haliamini kwamba Mariamu ni mama wa Mungu, hao sio Wakristo, futa. Lakini madhehebu mengine yote, wawe wa Anglikana, wawe wa Luteri, wawe wa Moravian, wote wanaamini kwamba Mariamu ni mama wa Mungu, kwa sababu wote wanaamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo binadamu na Mungu ni Mungu, kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na wote wanaamini na wanajua kwamba huyu Yesu Kristo alizaliwa na Mama Maria. Hivyo Mama Maria ni mama wa Mungu. Tofauti nayo kwa nayo, madhehebu mengine yanadhania kwamba alizaa akamaliza kazi yake, ni kama chombo tu, ni kama chombo tu kilitumika kikatupwa. Sisi tunasema hapana. Hakuna mtoto anayemtupa mama yake akasema ni chombo ulinizaa kama chombo, baba yangu aliweka mimba ndani mwako kanizaa, umemaliza kunizaa, kazi yako umemaliza, kwa heri. Hakuna. Hata na hapa duniani huwezi kumfanya mama yako ukasema ni chombo, alinizaa kama chombo, alichukua miezi 9, alikuwa ni kama chombo tu. Unapopeleka maji ndani ya debe, ukimaliza kutoa maji yako debe unatupa, au chupa hizi za plastiki za maji, unachukua maji, unapokuwa na maji ndani unaipenda, ukisha kunywa maji yake ile plastiki unafanya nini? Unatupa. Mama Maria sio kama chupa ya plastiki, ni mama. Mama Maria sio kama chupa ya plastiki. Hapo ndio tunatofautiana na madhehebu mengine. Sisi Mama Maria ni mama wa Mungu. Na sio sisi tu, lakini madhehebu mengine kama Orthodox vile vile, Waorthodox wote, na ni wengi, ni mamilioni ya watu. Mamilioni ya watu wanaamini Mama Maria ni mama wa Mungu, na kama mama wa Mungu ana heshima yake ya mama. Ana heshima yake ya mama.
Hata na sisi katika utamaduni wetu na mahali popote, mama ana heshima yake. Hata kama mtoto wake ni mfalme, mama sio mfalme, lakini mama wa mfalme ana heshima zake. Na hiyo tumeifuata na tumeifanya kila wakati, kwa mama ana heshima zake. Na bahati nzuri Mama Maria amejionyesha hivyo, amejionyesha heshima zake toka pale Kana alipotengeneza maji yakawa divai, akamwambia hawana divai. Yesu akafuata akafanya. Maanake mtoto wake yule anamtii na anamfuata mama yake. Alafu katika historia Mama Maria amekuwa pamoja nasi. Nenda Ludi, nenda Fatima, nenda Nyakijoga, nenda Kibeo, nenda Guadalupe, nenda Varangani kule India, Guadalupe kule Mexico, nenda, nenda, nenda popote pale unakuta Mama Maria anajionyesha kwamba ni mama. Kule Nyakijoga walipoitengeneza waliweka neno moja tu, jionyeshe kwamba we ni mama, jionyeshe mama. Na kweli Mama Maria amejionyesha. Ndio sababu ukienda pale tarehe 30 Oktoba tutakapokwenda kuhiji pale unakuta maelfu na maelfu ya watu. Kwa nini? Kwa sababu yule mama amejionyesha kwamba yeye ni mama, yuko karibu na mwanaye, na unachomwomba kupitia kwake kinafika.